Urusi yatumia zaidi ya makombora 40, mabomu 750 yaliyoelekezwa katika maeneo mengi ya Ukraine wiki iliyoisha jana Agasti 18. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyrzelensky amethibitisha hivyo, na pia nakukumbusha ujiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante sana, karibu katika taarifa hii, yani karibu katika ripoti za Agasti 19 kutoka uwanja mzozo huko nchini Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Vikosi vya Urusi vimerusha takribani makombora 40, mabomu 750 yaliyoelekezwa angani na mengine 200 ya kupambana na ndege zisizo na rubani dhidi ya miji na vijiji vya Ukraine katika kipindi cha wiki moja iliyopita. Rais Volodymyrzelensky amesema hivyo. Hii ni pamoja na shambulio la pamoja la makombora na ndege isiyo na rubani huko jiji kuu la Kiev asubuhi ya mapema kabisa ya Agasti 18 ikihusisha silaha za balistiki za Korea Kaskazini kama ilivyoripotiwa na utawala wa kijeshi wa jiji la Kiev nchini Ukraine. Volodymyrzelensky aliandika katika jukwaa la kijamii la Telegram ya kwamba Urusi daima inajua mahali makombora yake na mabomu yalipo. Hii ni ya makusudi, ni uhalifu unaolengwa. Mabomu yaliyolindwa kutoka angani wakati yakiwa na masafa mafupi kuliko makombora yana bei nafuu ya kutoa na kuzinduliwa kutoka kwa ndege ndani ya ardhi ya Urusi, mbali ya kufikia ulinzi wa hewa wa nchi ya Ukraine. Mabomu haya yamekuwa na athari mbaya katika uwanja wa vita na maeneo ya makazi na kuharibu nafasi za mstari wa mbele wa Ukraine na kusaidia hatua ya Urusi wakati wa shambulizi la Kharkiv mnamo mwezi Mei ya mwaka huu 2024. Raia wanaojeruhiwa kutoka na mashambulizi ya mabomu yanayotekelezwa mara nyingi huripotiwa katika maeneo yaliyo karibu na mpaka wa Urusi kama vile Kharkiv, Donetsk pamoja na mkoa wa Sumy Oblast mwa nchi hiyo ya Ukraine. Tangu uasi wa Ukraine wa kuingia huko Kursk Oblast mwa Urusi mnamo Agasti 6, ving'ora vya ndege katika mkoa wa Sumy Oblast, huku Air Force ikitoa maonyo mara 12 ya mabomu ya angani katika wiki iliyokwisha kupita. Utawala wa kijeshi wa Sumy uliripoti mnamo Agasti 18, yani siku ya Jumapili, ya kwamba shambulizi la bomu lililoongozwa na Urusi dhidi ya jamii ya Belopilia lilisababisha mtu mmoja kupoteza maisha na kumjeruhi mwingine, huku kukiwa na uwezekano mkubwa wa kunaswa chini ya vifusi kwa wengine. Na pia mamlaka za jiji zilisema silaha za masafa ya Korea Kaskazini ukweli zilitumiwa katika mgomo huko Kiev kupitia ndege isiyo na rubani katika masaa ya mapema ya Jumapili iliyokwisha kupita. Lakini hakuna uharibifu wala majeruhi walioripotiwa katika mji huo mkuu kutokana na shambulio hilo la jeshi la Urusi siku ya Jumapili mapema kabisa Agasti 18. Hili ni shambulio la tatu la makombora ya balistiki katika mji mkuu mwezi Agasti na muda wa wazi wa siku 6 kati ya mashambulio. Serhiy Popko, mkuu wa utawala wa kijeshi kutoka jiji kuu la Kiev, alisema katika chapisho kwenye jukwaa la kijamii la Telegram. Serhiy Popko aliongeza kuwa kwa mujibu wa taarifa za awali, vikosi vya Urusi kuna uwezekano mkubwa vilitumia makombora aina ya KN-23, makombora ya masafa ya Korea Kaskazini yaliyobuniwa. Kwa mujibu pia wa taarifa zilizotolewa baadaye na jeshi la wanahewa la Ukraine zilisema ya kuwa makombora moja la Urusi na mawili ya balistiki yaliyotumiwa katika shambulio hilo pamoja na makombora matano ya cruise na manane aina ya kamikaze na ndege zisizokuwa na rubani. Na pia iliongezwa kwamba makombora hayo mawili ni ya masafa ya Korea Kaskazini, ya makombora matatu ya cruise na ndege zote nane za kampuni ya ndege zisizo na rubani za kamikaze zilizuiliwa na ulinzi wa hewa wa nchi ya Ukraine. Wengine hawakufikia malengo waliotakiwa, ingawa hakuna taarifa zaidi iliyotolewa juu ya hilo. Lakini shambulio la angani, kengele za mabomu zililia huko Kiev mara mbili usiku, ingawa Serhiy Popko alisema makombora yote na ndege zisizo na rubani ziliangushwa kwenye mbinu za mji mkuu, hivyo hakuna milipuko iliyosikika hata kwa wale wa mjini. Baadaye asubuhi ya Agasti 18, yani siku ya Jumapili iliyopita, huduma ya dharura ya jimbo la Ukraine ilichapisha picha za majengo ya makazi Yaliyoharibiwa katika maeneo jirani ya Kiev Oblast na kusema ya kuwa waokoaji wanawasaidia watu, lakini hawakutaja majeruhi wowote kutokana na operesheni hiyo ya nchi ya Urusi. Korea Kaskazini kwa muda mrefu imekuwa ikitajwa kama wasambazaji wakuu wa silaha wa Urusi, ikiripotiwa kuipa Moscow vifurushi vikubwa vya kijeshi ikiwemo makombora ya ballistic na makombora zaidi ya milioni 3 ya mizinga. Lakini ubora wa silaha za Korea Kaskazini unatia shaka. Karibu nusu ya makombora yaliyorushwa Ukraine na Urusi yamekuwa na hitilafu na kulipuka katikati ya hewa, shirika la habari la Reuters liliripoti mnamo tarehe 7 mwezi Mei na kutaja ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine, ambapo pia vikosi vya Urusi vimeimarisha mashambulizi dhidi ya Kiev msimu wa joto wa mwaka 2024, ambapo shambulio la ndege isiyo na rubani la halaiki lililorushwa Julai 31 lilikuwa ni shambulio zito zaidi la ndege zisizokuwa na rubani katika mji mkuu tangu mwanzo wa mwaka, kwa mujibu wa mamlaka ya kijeshi ya jiji la Kiev nchini Ukraine. Na pia inakumbukwa ya kuwa Urusi pia ililenga Kiev kwa kombora mnamo Julai 8 ambalo lilipiga hospitali ya watoto na kusababisha vifo vya watu takribani wawili na wengine 32 kubaki wakiwa majeruhi. Na hii ndiyo ripoti aliyoweza kuitoa Rais wa Ukraine Bwana Volodymyrzelensky, jinsi ambavyo vikosi vya Urusi vimeendeleza kufanya mashambulizi ya makombora na mabomu humo nchini Ukraine licha ya kile ambacho Kiev hivi karibuni imekianzisha huko Kursk mwa nchi ya Urusi. Majeshi ya Urusi yameendelea kusonga mbele na operesheni zake katika maeneo mengi ya Ukraine baada ya mashambulizi hayo huko Kursk, ambapo baadhi ya ripoti zimekuwa zikitoka zikidai ya kwamba chanzo cha mashambulizi hayo ya Ukraine ni kuitaka Urusi iweze kupunguza kasi ya mashambulizi yake hasa katika maeneo yaliyo mpakani mwa nchi hiyo kama vile Sumy, Donetsk na mengineyo. Na pia shambulio hilo la Ukraine huko Kursk limekuwa likidaiwa ya kwamba limelenga zaidi kuifanya Urusi ikubali kuingia meza ya mazungumzo ya amani ili kumaliza vita hivyo ambavyo mpaka sasa ni miaka 2 imeisha tangu kuanza kwake mnamo Februari ya mwaka 2022. Lakini rais wa Urusi Vladimir Putin wiki hiyo hiyo baada ya kuongezeka kwa mashambulizi alitamka ya kuwa kwa kila ambacho Ukraine imekifanya hamna budi kuendeleza kutafuta suluhu kwa njia hiyo hiyo, huku akiwalaumu washirika wake wa Kiev ya kwamba wanachochea kurefuka kwa mzozo huo kwa kuipa Ukraine silaha zaidi. Hivyo ripoti zaidi, endelea kubaki na JMTV kwa kututembelea kila siku na kila wakati, lakini pia usahau kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante sana kwa muda wako na karibu hapo baadaye kwa taarifa zingine za leo Agasti 19 ya mwaka 2024.